Dakika 55 baada ya saa 11 eh? Bwana, wapenda utamu pale Mwanza wameuponza bana. Soko limeungua.
Wape?
Soko la machinga bana la Ukwaju lililopo eneo la Igoma kata ya Kisiri pale Mwanza linakadiriwa kuwa na zaidi ya wafanyabiashara 70 na vibanda zaidi ya 3,000 bana limeteketea kwa moto.
Ah, ndio.
Sasa wapenda utamu wameingiaje hapa? Inadaiwa soko hilo limeteketea jana Jumatatu Septemba 23 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi, huku chanzo cha moto kikidaiwa kuwa ni vijana waliokuwa wakirina asali kwenye moja ya banda lililokuwa na nyuki.
Nimewasema wasema nyuki waponza soko kuungua.
Wapenda utamu waunguza soko.
Sasa wanashtuka. Nyuki vipi? Kumbe wanaopenda utamu. Yaani kwamba utamu wa asali lazima fata nyuki ule asali.
Wa asali.
Kwa wapenda utamu wenyewe wakawa wameenda kwenye utamu wa
Wamerina wakasahau kwamba wako karibu na soko.
Sasa umeme, yani moto umehusika vipi? Yani bado nina maswali.
Au kulina asali si unatumia moto?
Ah, hilo unaenda nao ile. Ah, inawezekana ukadungwa moja tap.
Unatumia moto, unatumia moto. Unatumia moto. Huwa inatokea sana kwenye misitu mingi sana. Ukisikia misitu sijui wapi huko imeungua mikubwa ile, unasikia walikuwa ni walina asali waliisahau, moto kaenea.
Ndio
Wanatumia sana moto kwenye kulina asali.
Ili wakimbie wale.
Kulina asali unatumia moto ili kufukuza nyuki.
Ah, okay.
Ili kufukuza nyuki unatumia. Sisi tumelina sana kijijini kwetu enzi hizo.
Mimi nakumbuka wanasema moshi ule.
Unatumia moto. Hata moto unabidi uwashe moto chini, moshi uende sasa nyuki wakimbie.
Ndio watu waondoke ile.
Kwa hiyo maana yake hii sasa ilikuwa itakuwa uliwazidia ikawa changamoto.
Moto wamesahau labda. Kwa utamu wa waponza.
Sasa mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani Ali Shija amesema tukio hilo mbali na amedai thamani ya kibanda kimoja ni zaidi ya shilingi 350,000. Ambapo ameomba serikali kutafuta namna ya kuwasaidia watu waliounguliwa na vibanda vyao pale. Poleni sana wakazi wa Mwanza hapo kwa hilo ambalo limewakuta bana.
Poleni sana bana sasa. So kwenye biashara hapo kutofanya kazi siku kadhaa mtihani.
Inakuwa kazi.
Morning Express.
Haya, uliokuwa unatamani kuyasikia utayasikia baadaye.
Ehe.
Tutakuwa nayo mengi sana, lakini kimsingi ni kwamba jana yamefanyika kamata kamata iliyokuwa ikijaribu tuiwekeje?
Kuzuia.
Sababu sio maandamano.
Tuweke tu hajafanikiwa, sio?
Jana imefanyika
Kulikuwa na zoezi la
zoezi la kuzuia